Wakati, let me tell you guys, hiyo wakati mambo ilichacha. Hakuna mtu wa Obinna team studio hakupashwa, kila mtu alipashwa from juu mpaka chini, including me. Mi kwanza, mnajua venye nilipashwa, but mi nilikuwa napashwa, nilikuwa nasema ili nibebe hizo mzigo nipashwe, lakini anyway, hiyo iliisha. So after baby kutoka, hii kitu nimenyamazianga. Sister yetu alihangaika emotionally. Sister anajua baby alikuwa kwa nyumba peke yake. Okay, sisi tunaishi karibu na yeye. Like something like napandanga na gari na 50 bob ama saa zingine 40 nikienda kwa baby, si mbali. We are along the way, something like 2 kilometers, 3 kilometers hapo. Nilikuwa nikienda show. This is something I want to tell you. Wakati mimi nilikuwa mnanipasha online na tusiwe online, mimi nilikuwa naenda kwa baby asubuhi na ujue naangalia kama bibi ako sawa, ako sawa, na make sure ako sawa ndo naenda. Nakumbuka huko pia lazima niko na show, niko na biashara, niko na kazi huko, lazima ni protect, lazima ni report in time. Nakuja na make sure nimeona baby. Yani nilikuwa na make sure namtembelea because baby was so depressed, alikuwa na go through a lot, and that time kuna watu walikuwa na mtusi, "Oh, umesaidiwa sahii, unaona sijui nani," but watu hawakuwa wanajua what was happening in the reality. Mambo ilikuwa moto. Mimi nilicheza part yangu, nikajaribu liwezalo. Ushaingia online, unaona mtu anakutusi, "Wewe ulitoroka baby, ulitoroka baby, wewe ni rafiki mbaya." Na hiyo sasa niko kwa baby, niko kwa baby mpaka napika, napikia my sister, nasoma comment, napigwa maneno, lakini siwezi sema mahali niko, keep quiet. Mimi na baby, acha niwaambie, mimi na baby sijui kama tutaitolewa, we will separate, I don't know. Hata nikikawianga kama sijaenda kwa baby, baby lazima ni call. "My brother, mbona ukuji?" Hata venye naongea na wewe nyinyi hivi, kesho asubuhi naenda kwa baby saa 2 asubuhi. We need to work, work, shoot, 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 because baby chemistry yangu na baby, no one can break it. Maybe tu sisi ndo tui break, but not no one. Because she's like my sister, I'm like her brother. And venye tulipatana tuna baby from day one, wakati tunashoot ngoma ya Mambo ya Mungu, mimi na Obinna, and then tukishoot My Woman, first episode tulikuwa na baby. That was the first time tulipatana na baby macho kwa macho. And the bond was hivyo, na venye tuliingia kwa Obinna TV studio, she was the first person to welcome me. Akaniambia, "Welcome home." Nikasema, "Wow, wow, wow." So after hapo, and then mi damu yangu na wanawake ni hivi, wamama wananipenda, yani mi hupenda watu, napenda tu wamama. That's why nilikuwa napenda character Mama County, because me, I'm that guy, I'm a cool guy, you can do anything in front of me, kama I understand women. So ikakuwa hivyo and mpaka wa leo tuko tu hivyo. Baby ali move on, she's doing good. Though hapo awali ilikuwa it's very challenging. Pia mi nikatoka, of which watu wanadhani nilitolewa, no, mi ndio nilitoka. Tusiseme Obinna ndiye alinitoa, no. Obinna hata I was shocked kuona nimetoka up to now. But sometimes we live to leave the room for someone to also to benefit. Tusikuwe wachoyo ati kila kitu ni wewe, ni wewe. Baby angetoka hapo, maybe hata Katelo angeipata hiyo chance. Mimi singetoka hapo, maybe Pamela, maybe Dapperman wangeipata chance. Tuachiane time, tuachiane opportunity. Kaa kidogo, toka. Legacy wache ikiwa hivyo. But mimi nashukuru Mungu, Obinna TV studio inaendelea. And my fans, please, tena narudia kwa mafans. Tusitusi Obi, please. The guy did a lot for us. And saa zingine wasemanga binadamu hakuangi 100% kamilifu. Let us respect our boss. Me for now, mpaka leo is always my boss. Though even if I don't work there, is always my boss. Mi ni fan wa Obinna TV studio, hata nikitoka huko nilimwambia I'll be your fan, fan, fan. Nimekuwa fan wa Obinna since what akifanyanga zile vitu za high school, akiwa akienda ma high school na something like Nice Githinji, something like that, actress, no, co-host, wakienda kwa mashule akivanga kofia red. I've been the fan up to date. Hakuna kitu Obinna anaweza weka nikose kuwatch. Hakuna kitu Baby anaweza weka nikose kuwatch. And then hii industry yetu ni ndogo. Unaweza tusi mtu leo akasirike, maybe kesho wapatane na Baby kwa one brand ya kushoot content, ya kupromote a certain brand. Na imagine huku, so Hii industry yetu ni ndogo. Kesho mimi naweza patana na Obi, kesho naweza patana na nani. So tupatiane tu wase wetu ample time, baby to wish her well. Because by then I'm sure hata hiyo interview alitoka kwa Makideo, she's not okay. Anakaa tu ako sawa, but because that lady ako na roho ndogo sana. Anakuanga heartbroken sana.